Kourkan Fouga ilikuwa ni mfumo wa sheria na katiba wa dola ya Mali na ilitungwa baada ya ushindi wa Sundiata Keita katika vita ya Kirina mwaka 1235. Huu ni ushahidi tosha kabisa kwamba bara la Afrika lilikuwa limeendelea kabla ya ujio wa wakoloni. Kourkan Fouga ilianzishwa baada ya dola ya Mali kuungana chini ya utawala wa Sundiata Keita ambaye alishinda adui zake katika vita ya kihistoria. Kuitisha mkutano na wakuu wa ukoo kulikuwa hatua muhimu ya kuunda muundo wa serikali na kuhakikisha ushirikiano miongoni mwa jamii tofauti. Hapa nitakusomea vipengele mbalimbali vinavyojumuishwa katika katiba hii. Kipengele namba 1 kabisa ni haki za kibinadamu. Katiba hii ilitangaza haki za kibinadamu na ilihakikisha kuwa kila mtu anastahili kuheshimiwa na kulindwa. Ilijumuisha kanuni za kijamii ambazo zilitetea haki za wanawake na watoto. Kipengele namba 2 katika katiba hii ni usawa. Katiba hii ilitengeneza mfumo wa usawa kati ya jamii na makabila mbalimbali. Ilishughulikia masuala kama vile urithi wa mali, kuhakikisha kuwa hakuna mtu anapewa haki zaidi ya wengine kwa sababu ya ukoo au hali yake ya kifedha. Kipengele kingine ni uongozi na uwajibikaji. Katiba hii ilitoa mwongozo wa jinsi viongozi wanapaswa kuongoza. Ilisisitiza uwajibikaji wa viongozi kwa wananchi na kulinda maslahi ya umma. Viongozi walikuwa na wajibu wa kuhamasisha amani na ushirikiano miongoni mwa raia wao. Katiba hii ilichangia katika kuimarisha utawala bora wa kidemokrasia katika dola ya Mali. Mfumo huu wa sheria uliwezesha kuwepo kwa utulivu wa kisiasa na maendeleo ya kiuchumi. Katiba hii inachukuliwa kama mfano wa utawala wa kidemokrasia wa asili ya Kiafrika na inathibitisha kuwa jamii za Kiafrika zilikuwa na mfumo wa utawala wa sheria kabla ya ukoloni. Kourkan Fouga inabeba umuhimu wa utamaduni na historia na inadhihirisha jinsi utamaduni wa Kiafrika ulivyo na thamani yake katika maendeleo ya kijamii na kisiasa. Hii haikuwa katiba tu, bali pia ni mfano wa busara na uongozi wa jamii ambao umekuwa na athari kubwa katika historia ya Afrika na utawala wa kidemokrasia.